Tuelekee sasa hadi kaunti ya Bungoma ambapo vijana wa muungano wa bodaboda kaunti hiyo wamemshutumu vikali katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kutokana na juhudi zake za kutaka kuvunjiliwa mbali kwa vyama tanzu katika muungano wa Kenya Kwanza ili kuwa na chama cha UDA pekee. Wakizungumza mjini Bungoma baada ya uchaguzi wa viongozi wa wahudumu wa bodaboda eneo bunge la Kanduyi, mwenyekiti wao Alex Kisuya amesema chama cha Ford Kenya kiko imara na kamwe kama wafuasi wa chama hicho hawatakubali kuvunjiliwa mbali.
Chua hii Bungoma ni ya baba, hii Western ni baba wa Roma na Musalia Mudavadi. Na sisi watu wa Bungoma County tulipigia bwana president wetu bwana William Samoei Ruto ambaye ni president wetu kura. Hatukuangalia chama cha UDA. Sisi tulipiga kura kwa sababu tulijua kuna viongozi wetu wawili wako mbele. Wa kwanza ni Baba wa Roma Moses Wetangula, wa pili ni Musalia Mudavadi. Sasa nataka kuambia bwana Malala, hiyo ujinga yenye unafanya ukisema hapa Bungoma chama cha Ford Kenya inakuja kuvunjwa, hiyo ni ndoto yako unaota mchana. Na wacha nikwambie, Ford Kenya hakuna mahali penye inaenda, na Baba wa Roma ataendelea kuwa na huyo ndio president wetu wa 2032. Mimi wacha nikwambie hiyo vitu yenye unapanga kukuja Bungoma hapa, na sisi nakwambia bwana Malala, hapa Bungoma hiyo vitu ya UDA hautakuja usa hapa bwana, nakwambia my friend, hapa Bungoma ni ngoma ya Baba wa Roma.
Bungoma County bodaboda tuko ndani ya serikali na tunaunga serikali mkono, serikali ya county na national government, ya kwamba tuendee pamoja na tufanye kazi zetu kuwa rahisi.
Siasa iliisha. Kiongozi ambao umechaguliwa leo, iwapo uliunga nani, na waomba mfanye viongozi ambao walichaguliwa, ambao wanafanya kazi.